Habari zenu. Okay, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kujifunza kitu ambacho ni muhimu sana, namna ya kutengeneza mini twist kwa kutumia jeli ya bamia. Kwanza kabisa naomba subscribe na kushare ili na wenzio pia wajifunze. Okay, kitu cha kwanza tunaanza kuandaa bamia yetu, unaikatakata kidogo kidogo na kuichemsha kama hivyo mpaka ichemke vizuri, yani ile imetoka ile jeli jeli, alafu tunakuja tunaichuja kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Then yeah, tazama nywele yangu inavyovutia, imejaa ni nyeusi kwa sababu ya jeli ya bamia ambayo naitumia kila mara. So tunachukua jeli yetu ya bamia kama hivyo, unaipaka kwenye nywele yako vizuri. Yeah, wow, inavutika. Tunaipaka, yani inalainisha nywele sana. Yani hamna leave-in conditioner ambayo naipenda sana kutumia kama jeli ya bamia. Mimi sipendi kutumia jeli ya bamia kama steaming, no, napenda kutumia kama leave-in conditioner. Ibaki hapa hapo kwenye nywele kwa sababu haina harufu mbaya wala haina madhara yoyote, ila inalainisha nywele na inakuza nywele vizuri na inafanya nywele iwe nyeusi sana. So ukishapaka hivyo vizuri, kinachofuata hapo ni tunapaka mafuta ya nywele. Ya, mimi napendelea sana kutumia mafuta ya castor oil kwa sababu ni mafuta mazuri yenye vitamin E vya kutosha kwa ajili ya ukuaji wa nywele yako. Na nywele inakuwa nyeusi kama hivyo ulivyoona. Yeah. Then tunaanza kutwist. Sasa wale ambao mko hamjui kutwist, angalieni kwa makini. Hatua ya kwanza tunagawanisha nywele katika sehemu mbili, then tunaanza kuzi twist hivyo. Yaani unaipeleka, unaweka vile unazungusha, lakini ndiko uzikaze. Unazungusha kuna kaza ili twist zitokee vizuri. Make sure unazungusha kuna kaza ya namna hiyo. Ya, nakumbusha usisahau kusubscribe na kushare kwa wenzako ambao walikuwa hawajui kutwist nywele zao vizuri, waje wajifunze. Nywele zangu mimi sio ndefu sana lakini zinakuwa hivyo. Ndio tunavyo twist nywele. Kama ukiangalia hizo nyingine nywele tatu ambazo umezitwist hizo mbele, utaona kabisa kwamba zimetwistiwa vizuri. Ya, tuna twist hivyo mpaka mwisho. Yaani utwist mpaka kwenye ncha ya nywele yako. Ya, tuna twist. Tumieni jeli ya bamia sana kwa sababu ni jeli pekee ambayo haina gharama. Yaani ni 200 yako unanunua bamia unachemsha unaweka, na ina matokeo makubwa zaidi hata vitu vya 20,000 wala 30,000. Jeli ya bamia jamani, vitumieni. Mimi sitaki kuongea sana lakini nawashauri tumieni, mtaona matokeo mazuri kwa muda mfupi. Ni jeli ambayo ni nzuri, inalainisha nywele, inafanya nywele iwe nyeusi na yaani nywele inakuwa na afya, yaani ukishika hivi imejaa na ni laini, kucha na hutasumbuka. Ya, hivyo. Unaona? Hapo ndio tumetwist hivyo nywele yetu. Hiyo ndio twist, na mimi naenda kutwist kichwa kizima kama mlivyoona mwanzo wa video ni pale nilikuwa nishamaliza kutwist. So tunaendelea kutwist kwa nywele kwa nini? Kwa tuna twist nywele zote. Yaani kichwa kizima. Yes. Yaani uta feel good. Ni kitu kizuri sana. Na hizi mini twist ndio hairstyle ambayo ni protective kabisa, ambayo inatunza nywele yako kwa sababu ni rahisi sana kuhudumia nywele yako. Ukiwa na nywele hii ni rahisi kuipaka mafuta, ni rahisi kuispray maji na ikakauka ndani ya dakika 10 tu bila hata kuifuta. Yaani ni nywele ambayo ni rahisi kuihudumia kabisa kwenye mambo ya natural hair. So hivyo mimi ndo ninavyojitwist mbele mpaka nyuma. Unaona huu weupe hapa ni hiyo jeli ya bamia, lakini inakauka within 5 minutes. Yeah. So hii hapo twist yetu umeona inapokuwa inapendeza. Mimi leo nimeamua ku twist kubwa kubwa sana kwa sababu nilikuwa na haraka, na hii hairstyle ndio hairstyle ambayo naipenda sababu haikati nywele, inatunza nywele kwa vizuri sana na inafanya nywele yangu ikue haraka kwa sababu yaani haijavutwa, inaniruhusu mimi kuspray maji kichwa changu, inaniruhusu kupaka mafuta vizuri paka kwenye ngozi, hata kama nikiloana sasa hivi inakauka. Yaani hivyo nywele inakuwa vizuri sana nikiwa na hii style. Kwa hiyo kila mtu nakwambia kama wewe ni naturalist unatakiwa ujifunze mini twist na ujaribu kuipenda na kuifanya kwa sababu ndio style ambayo ni protective style, yani style ambayo inatunza nywele zako za asili vizuri sana. Ya, ukipenda kusuka ndogo ndogo unasuka. Mimi nimeamua kusuka kubwa kubwa sana kwa sababu nilikuwa na haraka na nilikuwa ninachoka mikono, okay? Msisahau kusubscribe na kushare kwa wengine ili wajifunze. Asanteni na kwaherini.